Nendeni mkajipime, mkatafutane. Nataka kuona wenye viti wa mitaa, wajumbe wa serikali za mtaa wanatokana na umoja wa vijana wa CCM, kwa sababu haitatupa shida kutekeleza ilani, haitatupa shida kuhakikisha kwamba ile mifumo na misingi ya serikali kwa watu wake inatekelezwa kwa ufasaha. Nendeni vijana, kamateni nafasi zile. Umri ndio huu na nafasi ndio hizi, ili mwakani tuwe na msingi bora wa ushindi uliotukuka wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mnaona serikali inawekeza kukamata vijana wote wapate elimu. Elimu, ndugu zangu, sio ajira ya kwenda kuajiriwa serikalini. Serikali ni sehemu ndogo tu ya wananchi zaidi ya milioni 60. Ujuzi mnaopata vyuo vikuu, elimu mnaopata, fursa ya mikopo iliyopo, barabara zinazojengwa, viwanja vya ndege vinavyojengwa, reli inajengwa, ndiyo fursa yenu ya kuunganisha fikra za kimapinduzi ya uchumi na kisiasa katika nchi hii. Kwa hiyo pia muhakikishe vijana wenzenu mnawapeleka kwenye fursa hizo, kuhakikisha kwamba kubwa kujiajiri. Kuajiriwa ni sehemu chache tu, ni ndogo mno. Hii Singida yetu ina watu milioni 2, lakini ukiangalia watumishi hatuzidi hata 3,000 4,000. Kwa nataka kuona vijana mnachangamkia fursa. Lakini kuchangamkia fursa, tukumbuke kuna dawa za kulevya, tukumbuke kuna ndoa za jinsia moja, tukumbuke kuna VVU. Yote haya yanamwangalia kijana. Kwa hiyo ndugu zangu, ujana ni pamoja na usalama wako wa mwili na akili.
Kujiamini kupita kiasi. Hata hapa tukiulizwa, nasema tunashinda kabisa. Nenda kachukue zile takwimu, angalia waliojiandikisha 2022 wote, alafu kaangalia idadi ya wanachama wa CCM, kaangalia idadi ya wanachama wa umoja wa vijana, alafu kaoanishe zile takwimu, tunashindaje? Lakini tunajiamini kupitiliza. Tupunguze kujiamini kupita kiasi, tufanye kazi. Ushindi ni takwimu, si ndio? Lakini la pili, kukosa moyo wa kujitolea. Amezungumza mheshimiwa, vijana wa sasa hatuna moyo wa kujitolea. Ukiuliza, ukiambiwa tu peleka hii barua kwa mkuu wa mkoa, labda ni kilomita 1, utaanza kumuuliza naendaje? Yaani hata kutoka tu ofisi moja kwenda ofisi nyingine unauliza nitakwendaje? Matishio. Lakini migogoro ndani ya umoja wa vijana, migogoro ndani ya chama, migogoro ndani ya taasisi, haya yote ni matishio ya chama, tutayafafanua kwenye vikao vyetu. Lakini kupuuzia kila jambo. Mikutano inafanyika ya Chadema mkoani kote, ukimuuliza mwana CCM anakuambia mkutano wake ulikuwa hauna watu, mkutano bwana huyo hana kitu, hana kitu. Tunapuuzia, tusipuuzie hata jambo moja.
Katika mkoa wa Singida zimetengwa bilioni 2.25 ambazo fedha hizi zitaanza kutolewa kuanzia mwezi Julai tarehe 1 kupitia mfumo wa utoaji mikopo ulioboreshwa. Katika uwezeshaji wa vijana tuna mifuko miwili mikubwa ambayo inawezesha vijana. Kuna mfuko wa kwanza ambao tuna mfuko wa asilimia 10 ambao wenyewe umegawanyika katika makundi matatu: kundi la vijana, wanawake na wenye ulemavu. Lakini mfuko mwingine ni mfuko wa YDF, the Youth Development Fund. Ni fedha ambayo imetolewa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya maendeleo ya vijana. Fedha hizi wenyewe zina riba asilimia, ilikuwa asilimia 8, sasa imeshuka mpaka asilimia 5. Lakini fedha hizi zina fursa ya kumwezesha kumkopesha kijana hata kama yuko peke yake, lakini lazima awe na biashara ambayo iko inaeleweka, analipa kodi, amesajiliwa na maafisa biashara. Kimsingi zile taratibu zote za kama mfanyabiashara awe nazo. Na kijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Kwa hiyo una fursa ya kukopa mtu mmoja, kikundi cha vijana au taasisi ya vijana. Na fedha hizi zinaweza kutoka kuanzia milioni 5 mpaka milioni 30. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo vijana wanaweza kuzipata. Na kwa mkoa wa Singida kuna vikundi vitatu vilipata mkopo wilaya Manyoni, manispaa kikundi kimoja, Pamoja na Sina DC vikundi 3 na Mkama vikundi 2.
Tunatakiwa kuhakikisha nchi yetu inaendelea kushika dola katika Chama cha Mapinduzi, lakini kukitetea chama popote tulipo, lakini vile vile kutenda yale ambayo yanakifanya chama chetu kiongezewe credibility. Nafikiri mnaelewa maana ya credibility hapo. Lakini vile vile ni wakati wa pekee kusema ya kwamba yapo mambo ambayo yanaichafua nchi yetu kama ndoa za jinsia moja, unyanyasaji wa kijinsia. Vyote hivi tunatakiwa kuvikataa, ukatili ambao unatokea sehemu moja na nyingine katika maeneo yetu tunayoishi. Sisi ndio vijana ambao tunaweza tukasimama na kusema kwamba haya yote hayatakiwi katika nchi yetu.